Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kwa habari tulizozipata hivi punde zinaeleza kwamba tangu ianze programu ya Changia Yanga mwaka jana, mwaka 2018, ili kuweza kuinusuru klabu hiyo kuwa katika hali ya sintofahamu na dhoofu hali kiuchumi, ni kwamba katika hesabu zilizopatikana kwamba jumla ya makusanyo ya Changia Yanga yamefikisha karibia bilioni 15 za Kitanzania, ambazo pia matumizi yake yamezidi kuleta sintofahamu katika benchi la ufundi la Simba na uongozi mzima wa klabu, benchi la Yanga na uongozi wote wa klabu ya Yanga, na kumekuwa na maneno ya sintofahamu na kurushiana vijembe, na hiyo kupelekea mpaka uchaguzi wa Yanga kupigwa danadana, kwani kunaonekana kabisa kwamba kuna wajanja wanaozitafuna hela za Yanga katika Changia Yanga, na wanasema katika bilioni 16 zilizokusanywa kwa rekodi yake ni kwamba zilizoingia katika mfuko halisi wa Yanga ni karibia shilingi bilioni 7 na bilioni 8 zimeingia katika mikono ya wajanja, na hivyo kupelekea sintofahamu na ugomvi usioisha katika klabu ya Yanga. Na tutaendelea kujuza zaidi nini kinaendelea. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.